Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Langu mimi ni Ali Khatibu Omar maarufu Ali Nkofu. Hususani kutoka tulikotoka kule na tukaja hapa tukapelekwa hapa, kusema kweli tumfikwa ni mitihani mikubwa sana, kwa sababu biashara kwanza hapa ni ngumu, hakuna kinachofanyika, wateja wetu hawaji, na halafu kuna kikundi kimeasi. Tulipoondoshwa kutoka kule kuletwa hapa, kuna kikundi kimeasi, yaani kitoke kule kije huku, kimechuchukua, kimejitenga, kimetoka wilaya hii inaingia wilaya upande wa huku. Kwa hivyo sasa wale wametublock sisi, ina maana sisi hatuna uwezo wa kufanya kazi hapa. Ili sisi tufanye kazi, basi wale waondoshwe, na swala hili tushamwendea mpaka mkuu wa wilaya. Wale waondoke, ili kuondoka kwa wale ndio manufaa yetu sisi. Haweondoka wale, sisi hatuna kazi hapa, tutakuwa bakisha mabanda tu. Sasa mabanda yanatufaa, na serikali alhamdulillah imefanya jambo zuri kutujengea mabanda, imetuondosha kule kaleta hapa, eneo si dogo, wametupa eneo, wametujengea mabanda. Lakini kikwazo chetu ni wale watu waliokuwa pale, hatupati sisi kufanya kazi. Lazima serikali iwaondoshe wale. Kama imeamua serikali kuondosha watu eneo hili kuwapeleka eneo jingine, basi kwa hivyo ikifanya hivyo ifuatilie. Na kufuatilia yenyewe ni kwamba tushapeleka taarifa kwa mkuu wa wilaya, kilichoweka pale wale ni kitu gani? Ina maana serikali ilipotoa kule kutupeleka sie, ilitupeleka sie tu, wale hawamo. Sema wito wangu, watoke wale waje huku huku na wao, lakini wakati wametuondosha huku na wakatuleta huku sote, wale watafutwe pahali wapelekwe au pale waondoke, lakini pale wasikae. Kukaa kwao pale sisi tuna mashaka. Wao ni wachunga punda. Especially walikuwa ni wachunga punda, lakini tukatufanya ni wenzetu, ikawa tukiuza wanunua akipeleka huku, matokeo wakajifanya mafundi. Sasa baada ya kufikia hapo, huyo mwenyekiti wetu ambaye kwa tuseme ndiye mwenyekiti wetu ndiye msaliti mkubwa sana, ndiye aliyesababisha hili. Kwa sababu yeye kachukua kikundi kana ukenda kikundi kana wahifadhi wale pale. Ina maana sisi hatuna kazi. Sasa yule mwenyekiti nafsi, yule mwenyekiti si hatumtaki. Yule mwenyekiti nafsi yake si hatumtaki. Sasa aondo yule mwenyekiti hatumtaki, na kwa msajili tushakwenda.
Tulitokea Amani kuja zetu hapa, serikali imetuleta hapa, lakini tunasikitika sana kitendo tulichokujia hapa kuimarisha kazi zetu za uchongaji, lakini tumehamishwa kule na wenzetu, tumekuja letwa huku, lakini vile vile kuna wenzetu wamekaa pembeni na eneo letu, si na maana hata lile soko letu pia wamelichukua. Ina maana hapa tuko katika hali ngumu sana ya biashara, na tunaiomba serikali itusaidie katika hali zote, hata kwa kupatiwa mikopo, maana tuko hali ngumu. Jina letu ndio lile lile, Ushirika Fundi Mbao Amani, tuko natumia. Lakini sasa kutokana na hali kule tulihama wenyetu na jina letu lihama lile lile la Amani, lakini ulikuja huku wananchi wetu au wateja wetu hawatujui, watatupata wapi? Ndo wamejitokeza wenzetu wachache, wameweka milango na madirisha pembeni yetu pale palipokuwa, baada pale palipokuwa pembeni yake wamejiwekesha, wanafanya biashara hizi tulizonazo sie. Ina maana wao wale lile soko letu tulikuwa nalo kule, tulikuwa tunajinasibu kama sisi watu wa Amani, ina maana wamelichukua wao.
Biashara hatuna, tunamuona kama nyewe wazazi mkuja tukuta hapa tunakaa kitako tu. Sasa tunataka wale waliokaa pale waliojitia mule mwembeni, tunaomba serikali wale watu waondoshe, wazinge pahali wakae. Wakishakaa wale, na sisi sasa tutatangaza wote kama sasa hivi tuliondoshwa Amani ni kuwa tuko karakana. Sasa wale wateja wote waliowekwa watakuja karakana. Na lengine tunaiomba serikali, nafikiri waandishi mtatuchukulia picha zetu zote mpaka mwisho. Tunaomba msaada, na msaada tunaomba mkopo. Mikopo mpaka sasa hivi sisi tushakwenda, lakini bado mikopo hatujaipata. Kwa hivyo hilo ndilo langu zaidi nilokuwa nataka kulizungumza. Upi wale waondoke, na serikali ilo swala ndio walikuja tuchukua pale wakatuika huku, wao wametubloki kimaisha, na hapa hali ya changamoto kwa kweli ni ngumu, haijulikani, na pesa hatuna. Mfuko wetu wote tuliokuwa nao wa kuendesha kazi kwa kweli umekufa hapa, kwa sababu ni pesa haiingizi, inayotoka inatoka tu. Kwa hivyo kwanza tunaomba tupewe mkopo, tupewe mikopo, halafu na changamoto wengine wale walio pale waliokaa upande waondoshwe wapelekwe sehemu nyingine, ili na sisi tutakuja mpaka kwenye vyombo vya habari tutatangaza kama mpaka sasa hivi tulioandikwa Amani tuko pahali fulani na tunahitaji wateja muje pahali fulani, ndipo biashara yetu tulipozungumza.
Mimi jina langu naitwa Amir Haji Amiri maarufu Babu Jinga, jitu lisilosoma hata darasa hili. Mimi sitaki nirudie waliosema wenzangu. Salamu zangu tu nataka zimfikirie Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi.
Na salamu hizi Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi, na hakika katika nafsi yangu na mengi katika nafsi yangu ambao kuwa yanasaidia serikali yetu ya Mapinduzi na ya Muungano. Kwa maana kweli wenzetu walichupa na wakatubloki na tukalifuatilia. Sisi sharti yetu tuliotoa hii hatujamfukuza mtu. Aliyehama hapa penye ziki huyo twamuomba asije kuja tena kule Likitota. Salamu zangu zimfikirie Mheshimiwa Rais na mawaziri wake na rais wetu wa Muungano. Nataka kuonana naye. Hii ni nufaa ya kwa wao na kwetu sisi.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.